Fulani nitalinganisha na uzoefu wangu wa kiongozi katika dhamana fulani niliyopewa. Yako maeneo mawili tu ambayo sitayazungumza kwa kina sasa hivi. Kwa mfano, katika dhamana niliyokuwepo kuna mambo nimehudumu katika awamu ya 4, nilipewa dhamana kule. Yako mambo sitayazungumza sasa hivi kabisa, hata watu wanichokonoe vipi sitasema, kwa sababu na ni sitasema kwa sababu tu za kimkakati, for such very strategic reasons sitazisema, na ni kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania mpaka hapo baadaye muda utakapowasili. Mengine yote nimehudumu katika serikali katika awamu hii ama kipindi kile cha nne yale ya kawaida, ama awamu ya 5 katika dhamana ya kwenye tawala za mikoa na serikali za mtaa kama mkuu wa wilaya. Hayo yote nitayafafanua, labda isipokuwa yale yanayohusu kwa kina masuala ya kiulinzi na kiusalama, hayo pia sitagusa. Sasa lakini mengine ya kiuzoefu ya kimaendeleo na namna ambavyo nimejifunza kwa wananchi, hiyo nitatumia kama mifano ya kujifunza na kushare uzoefu wangu wa kiuongozi. Alafu tukija kwenye dhamana yangu ya Chama cha Mapinduzi, machache sana nitasema. Ni vizuri ikafahamika hivyo. Sitazungumza sana kuhusu dhamana na ya wakati nikiwa katika sehemu ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nitasema machache mno, na nitasema kwa sababu moja tu kubwa. Yako mambo mengi sana makubwa na mazito niliyafahamu kwa nafasi yangu, hayo sitayasema, na kama nitayasema, nitayasema baada ya miaka 10 kutoka leo. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, kama utakuwepo mwaka 2031 nadhani nitazungumza uzoefu wangu kwenye Chama cha Mapinduzi kama mwanachama na kama kiongozi. Na ni kwa sababu tu ukiwa umeijua taarifa fulani kwenye umeijua taarifa hiyo kwa sababu ya dhamana yako uliyokuwa nayo kwenye taasisi mbalimbali, huwa hutakiwi kuzungumza mambo hayo ukishatoka. Lakini unaweza kuzungumza mambo ya kawaida. Ya kawaida yale nitazungumza, lakini kuna yale mambo deep deep yale mpaka miaka 10, Mungu akipenda, panapo majaliwa 2031 32 hivi nitasimulia hivi hivi kwenye shule ya uongozi, hivi hivi kwenye shule ya uongozi nitakwambieni wakati huo utakapofika. Sasa ninasema hivi nikifafanua kwa mtindo huo, lakini mengine nitazungumza hapa. Sasa wiki iliyopita mpaka leo watu wengi wameonesha kama vile watu wachache wameonyesha kama vile wamekasirika hivi nilipozungumza kuhusu political economy, alafu nikafafanua kuhusu masuala ya siasa na namna siasa isipoangaliwa vizuri inaweza ikaathiri mwenendo wetu wa kiuchumi na matokeo ya kiuchumi. Na nikatoa mifano very specific, nikatoa mifano kwa umasusi mkubwa kule Angola kwenye kile kikundi kinaitwa Futungo, pamoja na kule Kongo kwenye kitu kinaitwa parallel state. Wengine wanaita parallel state, yani serikali sambamba. Unajua, ndio nikatumia mimi lugha rahisi, serikali inapigwa kopi, halafu ile serikali halisi inakuwa ina wanasesere tu, ile ya nyuma yake ndio inaamua kila kitu. Nikatoa rai, sisi hapa tuwe macho, hilo lisije kutokea. Nikaelezea serikali na nikaelezea Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama. Sasa mtu mwingine anakuja ananishambulia, wewe nini bwana, kwa nini umezungumza jambo hilo? Ha, ha, we, e, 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 e. Tafadhali bwana, tafadhali sana, tafadhali sana. Tunapeana maarifa hapa, tunaambiana yalokuwepo huko ulimwenguni yanatokea. Nikasema wako wahuni wa dunia. Hakuna mtu anajua kuna wahuni wa dunia, hakuna. Tukasema kuna wahuni wa Afrika, hakuna mtu anajua wahuni wa Afrika, hakuna wahuni wa Afrika, hakuna. Tukasema kuna wahuni hapa Tanzania, wamekuwepo wahuni hapa. Kwani sikiza nikwambie kitu kimoja, labda ufahamu, hichi ni kitu cha kawaida nitakueleza kuhusu Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2011 baada ya uchaguzi wa mwaka 2010, chama kilifanya vibaya kwenye uchaguzi wa mwaka 2010. Na kilifanya vibaya kwa sababu kutoka mwaka 2005 katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano mwaka 2005 mgombea alipata kura asilimia zaidi ya 81 kama sitakosea. Mwaka 2010 zikaporomoka mpaka asilimia 61, asilimia 20 tofauti. Chama kikafanya tathmini kubwa kabisa. Nataka nikuhakikishie kitu kimoja, Katika tathmini kubwa kabisa zimewahi kufanywa na Chama cha Mapinduzi ambazo ziko documented kwa maana ya kitabu cha kueleza nini way forward, yani mwendelezo wa mbele kutoka hapa tunaenda mbele vipi, ilifanyika mwaka 2011. Ikawekwa kwenye kijitabu kinaitwa Haja na Hoja ya Kufanya Mageuzi Makubwa ya Chama chetu cha Mapinduzi. Kwa sasa humu ndani yalielezwa mambo mengi ambayo inatakiwa yafanyike na nini na vitu kama hivyo. Sasa akija mtu akasema kwa nini unasema vitu hivi? Mle ndani walisema lazima chama chetu kibadilike, kijitenge na watu wabaya. Kitabu cha Haja na Hoja ya Kufanya Mageuzi Makubwa ya Chama cha Mapinduzi kinasema chama kijitenge na watu wabaya, kwa sababu watu wabaya wanakichafua chama. Waraka wa chama wanasema hivi. Kwa kumbe kwenye historia wamepata kuwepo watu wabaya walikuwa na nasaba na chama chetu. Sisi hatutakiwi kukubali. Na ninawapongeza sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wakuu. Mwenyekiti wetu wa CCM sasa hivi mama yetu Samia Suluhu Hassan alikuwepo. Makamu wa mwenyekiti Mzee Mangula alikuwepo. Makamu wa mwenyekiti Zanzibar Mzee Ali Mohamed Shein alikuwepo. Katibu mkuu wetu wa chama kipindi kile alikuwa ofisa wa chama alikuwepo. Umenielewa? Na watu wengi tu walikuwepo, wastaafu wetu walikuwepo. Kwa hiyo wanafahamu haya mambo. Kwa ninapotoa indhari kwamba tuwe macho, wahuni wasije wakaja kujaribu kutupoka nchi yetu na chama chetu. Tuwe macho, tuwe macho, tuwe macho kabisa, tuwe macho. Wahuni huwa wakipoka nchi na wakipoka taasisi za kisiasa huwa wanafanya hivyo kwa maslahi yao wenyewe ndani ya nchi na maslahi ya waliowatuma nje ya nchi. Hasa mimi kama raia mwenzako ambaye ninasoma soma haya mavitu na kuyachambua chambua na kuyaleta kwako, yako hapa. Tunasoma soma, ndio tunasema ukitafuta maarifa shirikisha na wenzako, yameandikwa humu. Leo niliongea na mzee Kasori nikamwambia, wewe ulinipatia zawadi hichi kitabu, nimekisoma nimechambua, yako humu. Hichi kitabu cha pili leo nitatoa mifano. Hichi kitabu cha Wachina wamenipa wenyewe Wachina zawadi, kwa sababu chama walinituma kwenda Uchina kujifunza. Kwa niliporudi wakanipa mabuku mengi sana ambayo nimekuwa nikiyasoma, na leo nitawaonyesheni kwa nini Wachina wanafanikiwa, kwa nini Wachina ni wajanja kuliko Wamarekani katika ulimwengu wa leo. Kuna mambo fundamento ya msingi yako humu ndani. Kwa hiyo hizi stori zote nitakuwa nawashirikisha ili viongozi wote wa Tanzania wawe juu ya viwango fulani ambavyo Watanzania wanawatarajia. Sasa dhambi yangu hapo iko wapi? Sasa watu hao wachache ambao watangaji. Ko, no, that is not acceptable. It is not acceptable kabisa, haikubaliki. Ko Mwalimu Nyerere alipata kusema hoja haipigwi lungu, hoja haipigwi lungu. Hoja ikitolewa na mtu, kama wewe hukubaliana na hoja hiyo, usimbeze yule mtu, usimtukane. Leta hoja nyingine nzuri zaidi, iweke mezani. Ile hoja isiyokuwa na mashiko itapotea tu. Umenielewa? Na wakati mwingine hoja ikitolewa usihamaki. Wewe pole pole, umejua umepewa ubunge, sasa kaa kimya. Ndicho mnachonitarajia mimi kweli? Kwa sababu nimepewa ubunge nikae kimya? Hata kwa mambo ya kukumbushana, rushwa ni mbaya. Lazima tuhakikishe viongozi ni waadilifu. Lazima tuhakikishe viongozi ni waaminifu. Hata hayo nisiseme kweli, nikae kimya. Sasa faida ya kwa kiongozi ni nini? Eti umefahamu vitu kama hivyo. Kwa hiyo niliona niseme wale wachache nikitoa hoja au hoja mtu yote akitoa, usihamaki. Mwalimu Nyerere tena aliwahi kusema, ameandika na kijitabu kinaitwa Argue Don't Shout, jenga hoja usipige makelele, na kimekuwa msingi wa sera yetu ya mambo ya nje. Siku nyingine nitazungumza kuhusu sera ya mambo ya nje na inakotoka. Kwa hiyo tutaelezana sera ya mambo ya nje inahusu nini. Nafahamu nakumbuka mama yetu Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameeleza kuhusu kuitazama tena sera yetu ya mambo ya nje, lakini mimi nitatoa kama darasa tu tunapozungumza sera ya mambo ya nje maana yake nini, eh? Sera ya mambo ya nje msingi wake huo muda utakaofika ni sera ya mambo ya ndani, ndio ina determine mtizamo wetu katika mambo ya nje. So nilitaka tu niweke hivyo na kusema vijana hasa, sikiliza hoja kisha ijibu hoja kwa hoja bora zaidi. Kwa maana hiyo mimi natekeleza wajibu wangu kama mwana CCM. Kwa karibuni sana katika shule ya uongozi. Leo nitazungumza mambo mawili. Jambo la kwanza nitazungumza kuhusu utatuzi wa kero za watu. Sasa utatuzi wa kero za watu si jambo la kipawa peke yake, ni jambo la kisayansi. Na leo nitawaletea nyenzo moja inahusu uchambuzi wa tatizo. Unajua, unapokuwa kiongozi, wananchi wanakutarajia utatue kero zao. Sasa hautatui kero zao kiimla, hautatui kero zao kibubusa, eh? Umejua, hautatui kero zao bila formula fulani. Inataki bila kanuni fulani. Unatakiwa utatue kero zao kwa sababu kwanza umezichambua, ukazichanganua, ukaelewa hii imetoka wapi, iko wapi, na kama natatua naanza na ipi mwezi huu, ipi itafuata, ipi itaanza mwaka huu, ipi itakuja mwaka kesho. Na kisha unasema kwa tatizo hili ambalo nimeliona kwa watu, ili liondoke ni lazima kwanza nianze na tatizo hili. Mbona? Kwa lazima uchanganue hivyo. Na katika kuchanganua ni lazima uchanganue hivyo kwa kuwashirikisha watu. Na hapo ndio inapokuja hoja ya kwamba viongozi kazi yao ni kutatua kero, lakini wao kama viongozi na wataalamu ni lazima ufahamu kutatua kero ni sayansi. Sayansi maana yake 1 jumlisha 1 ni sawasawa na 2. Kwa hata kwenye kutatua matatizo, ndio maana mara nyingi unajua, kwa mfano kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano, na hasa tukizungumzia wabunge wa Chama cha Mapinduzi, wanaita turnover kila baada ya miaka 5 ni kubwa sana. Ni wastani wa 60% wabunge wote wanaondoka, wanabaki 40%. 60% wanakuja wapya. Sasa shule ya uongozi ikusaidie kutambua ya kwamba wabunge wengi huondoka kwenye majimbo yao kwa wastani wa 60% kwa sababu ya makosa madogo madogo kama haya ya kutokutambua namna ya kushughulika na utatuzi wa kero za watu. Kwa mimi kama mchango wangu nimekuja leo kutoa elimu pia kushare ya maarifa na wabunge wenzangu na madiwani, kueleza ya kwamba matatizo yanatatuliwaje. Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza leo, na nitaenda kwa umahususi kwenda kwenye nyenzo moja muhimu sana, na hii nyenzo ni muhimu sana katika shule, katika wanasema katika somo pana la wanaita Kiingereza Logical Framework Approach, LFA, ambayo ni shule muhimu sana ya kutengeneza mpango mkakati. Ni shule ambayo asili yake ni jeshini, kwa sababu jeshini ndo wanatumia strategia. Kwa sasa Logical Framework Approach inakusaidia kuyaelewa matatizo, kuyachanganua, halafu baadaye inakusaidia kuja kujua malengo yawe ni nini na suluhisho ni lipi, halafu mwisho wa siku inakupatia wanasema bango wanaita bao la mantiki, bao la mantiki au wanasema logical framework matrix, bao la mantiki ambalo linaonyesha mpangilio wa malengo mpaka shughuli mbalimbali, linaonyesha namna ya kupima malengo yako, inaonyesha nikipima taarifa nitaziweka wapi, inaonyesha pia hata hali fulani ambayo hatuitarajii kutokea ili malengo haya yakamilike. Yote hayo ukiyakamilisha ndani ya ukurasa mmoja au mikurasa miwili, unaweza kuwa umeeleza mradi mkubwa wa mabilioni ya shilingi, na mtu akitazama anaona logic au anaona mantiki. Katika namna ile ile jeshini wakisema tukipanga mzinga huu upige kule, utapangwa hapa, lakini utaenda kupiga eneo ambalo wala kwa sasa hivi hatulioni kwa macho. Ni kwa sababu umetumia logic au mantiki. Sasa katika somo pana hili la Logical Framework Approach, mimi nimechukua kapengele kadogo tu ili kakusaidie wewe kiongozi unapokuwa unatatua kero za watu, unaweza ukaitumia hiyo nyenzo inaitwa problem tree analysis au uchambuzi wa mti wa Tatizo. Kwa leo hii tutaangalia kwanza problem analysis ama uchambuzi wa tatizo. Umelikuta tatizo pu. Unawe usiliendee pu. Tulia kwanza, changanua, tafakari, shirikisha kidogo, shirikisha wataalam, shirikisha wananchi, utalivunja vunja, halafu utakuja kupata kitu kizuri sana. Kwa siku ya leo shule ya uongozi